Jitu la Kale ambaye kimsingi yeye ni bouncer, leo alicheza pambano dhidi ya Mkali Wenu mchekeshaji, lakini katika pambano hilo Mkali Wenu alifanikiwa kushinda kwa technical knockout round ya kwanza. Wakati wa interview Jitu la Kale ameonekana kupinga matokeo hayo.
Wetu Pembe Ndaga akiongea na mabondia.
Bado mnavaa nguo? Fresh. Bado bado bado. Bado nani? Tayari. Wenzetu. Bwana, tupo na Jitu la Kale. Pambano limemalizika.
Seconds of the ring.
Umepoteza pambano. Sababu shida alikuzidi wapi?
Sijapoteza pambano kwa sababu ni accident tu imetokea, kwa sababu kwanza nilikuwa na mudu, umeelewa? Nilikuwa na mudu jinsi alivyokuja yeye, mimi nishamjua, umeelewa? Ndio maana kwa niumize kichwa. Nilikuwa na escape vizuri, umeelewa? Nilikuwa namtafuta mwacha endelee kuja. Sasa wakati na escape na bahati mbaya tu mguu, kwa sababu ni accident, sijapigwa na hajanipiga.
Lakini si ilikuwa ngumi ambayo imekukuta ikasababisha uende chini.
Hapa sio ngumi.
Kumbe ilikuwa nini imefanya chini upepo?
Haja ngumi ile sio upepo chief. Ila alivyokuja wakati narudi na scope rudi nyuma. Sawa? Katika scope rudi nyuma mguu nikakanyaga vibaya. Umeelewa? Kama kuta pale nilipotoa chini, hana ngumi ya kunidondosha. Yaani ngumi ya kunipiga jitu nikadondoka hana.
Yeye amesema alikupiga ngumi ya kidevu shehe ukaenda chini.
Wazee, kwani clip si zipo? Eh? Kwani clip si zipo? Kila mtu sasa akaangalia clip akaangalia kwamba kuna ngumi alinipiga kanigusa. Eh? Hivi hicho kidevu ambacho kunipiga mpaka kikaenda chini kwa mdomo wangu nilikuwa nao hapa.
Kasim Hamad on right corner na Hamadi Kawaishe on blue corner.
Sasa kuzungumza hivi kitu. Kama nataka angenipiga kidevu. Hivi mpaka nipige niende chini bro. Sio kweli.
Amesema ipo vizuri kwa sababu anataka mabondia wakubwa kama akinatoa kidogo na
Atakayeendesha pambano hili si mwingine Pembe Ndaga, professional kabisa.
Hizo ni propaganda za maneno. Hana uwezo huo. Yaani kwanza hata jitu mwenyewe haniwezi. Yaani kivyo vyote niko tayari hata kwa kurudiana.
Unataka ni mechi?
Yes, niko vizuri.
Yeye amekataa, amesema hawezi kupiga.
Hajanipiga. Aliwapiga wale wengine, mimi hajanipiga. Hayo si maongezi, yule si mtu yule si mchekeshaji.
Amesema yupo rasmi katika boxing.
Yule ni mchekeshaji. Umeelewa? Mimi hata kihitaji. Sawa? Tukae mezani mimi narudi na namtwanga vizuri. Umeelewa?
Umesema kwamba hajakupiga, mbona katangaza ushindi pale mbele?
Kutangaza ushindi hadi watu wameongea ushindi lakini mimi hajanipiga. Magame mangapi mnaona ambayo yanakuwa yanaharibika? Kwani ile game ambalo ilitokea extend la Katompa na Mwakina nani Kidunda, alipigwa Kidunda?
Hakupiga. Sasa Jitu.
Alipigwa. Silitokea hitilafu mtu aliumia.
Sasa Jitu, kwenye ngumi sio upigwa mpaka ulie ng'aa.
Sasa mimi nimepigwaje?
Mchezo wa ngumi ni mahesabu. Kwa sababu umefika chini, umeshindwa kuendelea. Haukuanguka mwenyewe, maana yake ulikuwa kwenye mchezo.
Nilikuwa naweza kuendelea, niliangalia kwanza afya ya mguu wangu ikoje.
Kanuni inambeba. Yaani sasa matokeo unayakataa kama umepigwa.
Okay, sawa. Kwa hiyo ningerudi ningekosa gadi, sawa, angenipiga ngumi, ningedondoka chini, ndio watu wangedhibitisha kwamba ndio nimepigwa, kwa sababu tayari imetokea hitilafu. Umeelewa? Nikaona siwezi, nikaendelea wakati tayari na nini, nimepata injury ya mguu wangu.
Anasema amepiga mabonsa wote Tanzania na Afrika Mashariki.
Ana jeuri hiyo. Ndio maana nimesema kama anahitaji hata ana kihitaji, sawa. Game liandaliwe, games bado zipo. Kwani ndio fight ndio mwisho hii? Games haziji kuandaa, sio lazima failures. Popote ambapo kuna sehemu ambayo anaandaa game, anihitaji mimi naenda. Sasa safari hii sio kwamba sio nini, hata mimi naweza kumuhitaji.
Sasa Jitu la Kale umebeba dhamana, una deni la watu 50 wote. Utalipa vipi hili?
Sina deni. Umeelewa?
Alisema kwamba akikupiga yeye utapiga nzima, na yeye akipiga, na wewe ulisema kwamba ukimpiga umepiga tasnia ya vichekesho na Bongo Movie yote.
Sasa yale ni maneno yake. Yaani ipo hivi, labda nikwambie siri moja, kitu kimoja. Sawa. Yeye hana uwezo mimi wa kunipiga na mimi hajanipiga. Sawa. Umeelewa? Hajanipiga. Sawa. Hii ni accident imetokea. Umeelewa? Amerusha ngumi, nimescape, mguu umetua vibaya. Sawa. Goti limeteguka, limefyatuka. Kama mnavyoona mpaka sasa hivi nimefungwa. Umeelewa? Umeelewa mpaka. Alafu mguu ndio mguu ambao ni mzima. Mimi mguu wangu mbovu ni huu. Umeona huu? Huu ndio mguu kidogo una tatizo. Umeelewa? Lakini huu ndio ambao nilikuwa na uhofia, lakini bado nilikuwa sasa huu ndio ulioteguka, sio huu.
Sasa Jitu tumalize ile.
Sasa niko vizuri.
Jitu tunataka tukumalizie ili wapumzike. Mkali wenu amesema kwamba anahitaji maboksa kabisa kama watatu. Ukimtizama mkali wenu na watu wanaowahitaji, unafikiri ni sahihi?
Hayo ni maongezi tu. Hana uwezo. Yaani kwanza hana uwezo wa kupigana na huyo mtu yoyote aliyomtaja. Kwa sababu ukimtaja Dula au huyu sio Twa, sawa?
Yaani ameenda level nyingine, labda sijui angesema sijui wengine wa chini kabisa. Lakini hata wa chini wenyewe bado.